Musalia, mimi nataka kuambia sababu ni rafiki yangu. Nataka kupatia message moja peke yake. Hii maneno ya kuja hapa vile unakuja sasa ndio umepata njia. Jilete hapa. Hii maneno ya mnaenda Mombasa ati mnapangwa, hakuna kupangwa, mtapangwa jamani. Hakuna mtu atakutafutia hii siasa, unaingia huko unajitafutia bwana. Hata mikutano 20 30 ikafanywa Mombasa, watu wa Githunguri pahali wameamua watapiga kura. Jamani, hata mimi nikiwaambia ama hata Uhuru Kenyatta akiwaambia hakuna. Kwa sababu hii sio raia ile ilikuwa ya zamani. Hii ni raia nyingine mbaya. Hii ni raia imekuwa watu wakali sana, werevu, wako mbele, wamechanuka sana. Kwa hivyo mimi naona tu watu wakifanyishwa PE. Naona tu mimi ni mtu wa zamani kwa hii siasa. Kabla hiyo PE ishe, masaa itakuwa imeisha. Unajua ukiingia kwa mtihani kwanza unaanza kuangalia kama karatasi ni mzuri nini nini, masaa ya mtihani inaisha na mtihani inakuja. So mimi nataka kuambia what you have done is the right thing. These are wonderful people. Come speak to them. Mheshimiwa Raila akuja hapa, mimi nitakuwa hapa kumwalika na kumfungulia, kusema ingia hapa, ongea na watu. Nimekuwa hapa mara mingi hapa Githunguri na Deputy President William Ruto. This is a Kenya we need, ambapo kila mtu anakuja anaongea yake, anaambia wananchi sera zake, anakaribishwa kwa amani vile nakaribishango huko Vihiga, halafu anaenda zake. Unajua, nikwambie mimi, wacha kusikia vile wamekwambia mimi ni mtu ya hustler, lakini kuwa mtu wa hustler sio kusema nisikukaribishe hapa Githunguri, because I believe in politics of maturity. Na nataka kuambia hata huko ikizindikana huko kwa kupangwa, ukuja tu tutakupatia tu nafasi tu hapo. Ha? Ukiona huko kupangwa hakuingiani, kuja ukae chini na Moses Kuria na hustler, tupange na tuendeshe Kenya mbele pamoja. Kwani kuna shida gani? Kuna sioni haja hii experience yako yote. Mungu amekubariki sana, ulipata uongozi at a very young age, you are a very experienced person, you are very sober, you are very focused. And I believe that what matters is we just need an opportunity of contributing towards the progress and development of this country. Most important for me. I will feel very sad nikiamka katika ile serikali ambayo itakuja na nikute Musalia Mudavadi hayuko. So wewe jaribu. Mungu anaweza kusaidia. Na najua mimi nasemanga nataka kusimama juu ya meza ndio Mungu akiangalia watu wakubariki asinikose. Akute wengine wamesimama juu ya meza. So try and try your best. Lakini Savula kikiumana, Mudavadi, I will not forgive you. Huku kwetu tunasema hata matumbo ni nyama. Sasa. Kwa hivyo tujipange namna hiyo. Mwisho kimaliza ndio nimuite gavana amwalike Mheshimiwa Musalia. Mambo ya IEBC. Juzi tuliona interview ya rais. Ilinifurahisha ni kitu moja. Rais akasema term yake ikiisha ako tayari kwenda huko kwetu Gatundu. And I celebrated that because that culture, that is a tradition we have bequeathed ourselves. That ukimaliza kazi yako unaenda, mwingine anakuja anamaliza. That is how we are going to build a democratic culture in this country. Lakini pia akaongeza, na hii pia ikanipatia wasiwasi kidogo, kwamba uchaguzi ujayo inategemea na kama IEBC itakuwa tayari. I respect my president a lot, he's my friend, but I want to differ with him. Uchaguzi ujao is not conditional upon it. It is not negotiable. Either we are ready or we are ready. What we need to do, sasa maneno iko kwetu bunge, kamati ile ambayo inaangalia hiyo maneno ipitishe those commissioners, the president as the appointing authority, Appoint those commissioners. And mimi nataka kuuliza chama cha ANC, tushirikiane hata huko bunge and outside parliament. Kisha wiki 48 weeks only, wiki 48 tufanye uchaguzi. Nataka kuuliza sisi vyama vyote tukuwe na mkutano ya kila wiki with IEBC so that they can account to us what they have done towards the preparedness for delivering a free, fair, credible and verifiable election next year. Tuchangie saa hii, tusingojee mpaka huko tukakuja kusema hapana, kimeibiwa, sijui nini. Let us be part of that. Let us have weekly meetings with the IEBC to audit where they are. Tusiamke siku moja wakatuambia ya kwamba ati sasa hatuna hii ama hatuna ile. And nimefanya elections mingi na chama changu, and I'm very happy with the way it has been conducting itself. Lakini juzi ulisikia tu nominating four IEBC, watu wengine wakiongozwa na Gladys Wanga ati sasa wanataka kutoa Chebukati. Sasa mimi nashindwa, kwani tunaomba Mungu gani hawezi kumaliza uchawi mwingine? Kwa sababu kila wakati hawezi kuwa ati referee ndio ako na makosa. Chebukati is not going to add you votes. If you have no votes, don't blame the referee. And for once we need to have a culture ya kuheshimu referee. Kama mchezo yako iko chini, hapana laumu referee. And I'm very happy with the ANC because mlisimama imara and you defended Chebukati and you defended our institutions, because we cannot have referees to please some people. We are all players in this. Sisi na timu yetu tutakuwa kwa uwanja. Musalia Mudavadi atakuwa kwa uwanja. Nani alisema tu ni ODM itakuwa kwa uwanja? So that all the time ndio wako na hiyo gauge ya kupima nani ako mzuri nani mbaya. We are tired of these shenanigans. And that is why in some way me sitaki kuongea mambo ya BBI, lakini constitutions, makaratasi cannot change, cannot bring unity. Unity italetwa na tabia zetu. Who we are. If we are irresponsible people, if we are people who cannot accept results, if we are people who cause violence all the time, hata ukileta katiba aina gani, the biggest BBI ni vile tuko hapa, tuko na Musalia hapa. Kesho tutakuwa huko Vihiga, kesho tutakuwa Eldoret na kwingineko. This is a real building bridges. It is written in people's hearts, sio kwa makaratasi. Ha? So hata kama BBI imecollapse, ni reminder ya kwamba you cannot legislate culture and behavior. Kama wewe ni tabia baya, hata uandikiwe katiba gani, you remain tabia baya. And it is very evident. It is very evident because hata BBI, hata judges hawako wamemaliza kusoma, wengine wanasema tutoe Chebukati, sijui Chebukati amefanya nini. Wacha nimalizie hapo, sitaki kuzidi kutoka hapo. Niwaletee salamu tena za mbunge wenu Mheshimiwa Kago wa Lydia. Na andũ aitũ rekei tondũ mũraigua nĩndĩroka na kĩama kana ndĩna kĩama, na nĩ ũhoro wa ma ndĩna kĩama, na nĩ gũtũka gũkũ nginya gũkũ tũrũgamie andũ, na nĩ tondũ mũndũ amenyaga kũrĩa aimĩte ti kũrĩa ekĩte atĩa arorete. Mũthĩ mũrona ũrĩa Jubilee yahanire. Niĩ ndarĩ vice chair wa kamĩtĩ ya barabara. Bara ĩno ya haha Marigĩ, ngĩthiĩ bara ĩ gwakwa ngĩrengera Kagwarĩria kilomita 27. Ngĩmwĩra ona wa mũhaka nĩekaga atĩa, nĩakĩragĩrio. Maũndũ mamwe mothe ndahotaga tondũ ndarĩ vice chair wa bara. Nĩ ũndũ wa mathĩna marĩa mokire Jubilee rĩngĩ ikĩonja. Kwĩragwo atĩrĩrĩ na Gĩthũngũ, ũngĩhenia rĩa.